Mchongo na vitu kama hivyo.
Yeah, of course, cha kwanza kabisa mimi napenda kushukuru kuweza kualikwa siku ya leo hapa. Of course, Didas ni familia yangu ambayo tumeanza kufanya kazi muda mrefu kidogo, ni brother yangu, ni mtu ambaye pia anasupport kwenye baadhi ya vitu vyangu. So hata mimi kuja leo hapa ni kwa sababu ya kuheshimu nafasi yake, kuheshimu support yake kwenye harakati zangu. Yes.
Okay, mchongo umekaa vipi? Labda tu tulivyokuwa tunategemea labda kuona mabantu watakuwepo hapa. Hii kwako imekaa vipi?
No, ilitakiwa ningekuwepo nao lakini mbaya au nzuri, mabantu wamesafiri sasa hivi. Kuna changamoto kidogo ambazo za kifamilia ambazo wamejaribu kwenda kuzisolve, lakini nikasema okay, naweza nikaja niwakilishe mabantu as long as mimi ni mmoja kati ya familia ya mabantu, nasimama kama kiongozi. Kwa hiyo kuja hapa pia nimewakilisha mabantu.
Wasanii ni wengi sana Tanzania na management ni nyingi sana. Naamini kampuni iliona nini kikubwa hasa kutoka kwenu ikawakabidhi ubalozi na vitu kama hivyo.
Yeah, of course tupo kwenye process, lakini siwezi kuongea kwenye kila kitu, lakini tupo kwenye process kwa sababu Didas tumeshaongea vitu vingi. Na sio tu ubalozi. Nafikiri tuna hadi nini, tuna tour ambazo tunatakiwa tuzifanye. So it's all about time. Muda ukifika kila kitu kitakuwa kipo wazi.
Vijana wapo kimya sana, labda kuna project mpya inakuja vijana wa Tanzania.
Yes. Yani soon as possible. Mwezi huu tunakichafua. Na leo tupo kwenye maongezi ya mwisho, tuna collaboration moja kubwa tu Tanzania hapa. Mwezi huu Mungu akipenda itatoka. Yes.